Dewji. Nimekuja hapa kwa niaba ya Simba, pia kwa niaba ya A1 Products and Bottlers, ni mdhamini mkuu wa Simba Sports Club, ni mdhamini, sio mdhamini mkuu wa Simba Sports Club kupitia bidhaa ya Mo Extra. Leo tumeamua kuja huku for Champions Week, wiki ya mabingwa. Zamani tulikuwa naita Simba Week. Tulikuwa natafuta njia ya kuunga mkono na youth. And this week ilikuwa Youth Day na youth groups, so tuliongea na Mheshimiwa Zungu, how can we help kama washabiki wapenzi wa Simba kwenye maendeleo ya jamii kupitia idara yake ya mazingira. Katuunganisha na our groups ya Nipe Fagio, Save the Coast, TLT na watu mbalimbali. Ndio maana tumeamua kuja huku kusafisha mazingira, alafu kuendeleza hii program pamoja na mdhamini, kwa sababu kuna public perception mbaya juu ya hizi chupa za Mo Extra. Watu wengi wanajua kwamba hauwezi kuzitumika. If you use, ukikunywa ile soda ndo lazima utupe moja kwa moja. Hawajui kwamba kuna thamani ya ile chupa, na kama mjasiriamali ungetafuta njia ya kutengeneza hela kupitia hizi chupa. Ndio maana leo CEO wa ile kampuni ya A1 pamoja na CEO wa ile recycling plant walikuwepo kuhamasisha vijana wanaweza kuanza biashara ya recycling. Ndio maana baada ya hapa tutaandaa kikao pamoja na all youth groups na hii kampuni ya A1 kuhamasisha vijana watafute njia ya entrepreneurship, ujasiriamali kupitia recycling.
Kwa hiyo hapa mlikuwa mnadili na chupa tu za Mo.
Leo tulikuwa nafanya recycling kwa ujumla. Pia mdhamini tulitaka kuonesha hawa youth groups tuna recycle. Ya pili, unaweza kuwa entrepreneur kupitia hizi chupa. Ndio maana tunataka tufanye kikao next week, tufanye ziara fupi kwenye depo zote tatu hapa mjini pamoja na ile recycling plant kuhamasisha vijana wanaweza kupata sehemu ya kipato from these Mo Extra bottles.
Chochote cha kuambia wana Simba?
Wana Simba, naomba ujitokeze kwa wingi next week. Tuna Simba Day Jumamosi pamoja na shughuli mbalimbali kuanzia Tourism Day Jumatatu. Tunazindua vitu vingi next week and tutakuwa na surprise kubwa. Siwezi kusema what our surprise is next week, but itakuja. Yes. Tulikuwa naomba mwongozo kutoka Mheshimiwa Zungu. Yeye ametuambia, mimi naweza kukuambia tuende Kawe, tuende Mbezi, sijui tuende Coco Beach. Kasema naomba uongee, this is Youth Week, tuwape fursa vijana kuchagua eneo that is neglected, hawana watu wengi. So tulivyoongea na hawa NGOs mbalimbali wametuambia tuje huku kwa sababu hamna watu wengi wanakuja kusafisha huku, mara nyingi iko very neglected, watu hawajui kwanza kama kuna njia ya kupita hapa chini. Ndio maana tumeamua kuja huku.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.